Naitwa Mwalimu Helman John. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo tunaendelea kuangalia masuala ya muhimu sana katika mahusiano. Nimekuwa nikisema kila siku na leo narudia kwamba mahusiano ni maisha. Sasa leo ninataka nizungumze na wewe kuhusiana na somo linaitwa jinsi ya kujali hisia za mwenza wako katika mahusiano. Mwaka 2019 nilipoandika kitabu changu cha Kwa nini watu wanaachana, nimepata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali ambapo tumeweza kuzungumza mambo kadha wa kadha katika mahusiano, hasa wale wanaofika katika session zangu za relationship advisory. Nimekutana nao na kuzungumza nao mambo mengi sana. Sasa jambo moja wapo ambalo nimegundua kwamba ziko changamoto za watu kushindwa kujali hisia za wenza wao katika mahusiano yao. Sasa leo tunataka tuangalie ni namna gani ambavyo mtu anaweza akajali hisia ya yule ambaye yuko naye katika mahusiano. Tunapozungumza swala la kujali hisia ni kutafuta namna ya kuhusika katika yale mambo ambayo mwenzako anapitia. Unapopata nafasi ya kuhusika katika mambo ambayo mwenza wako anapitia, ndio kusema kwamba wewe unajali hisia ya mwenza wako katika mahusiano. Sasa changamoto nyingine ni kwamba unaposhindwa kuhusika katika yale mambo ambayo mwenzako anapitia, ndio kusema kwamba utakuwa umeshindwa kujali hisia zake, na hiyo inaweza ikapelekea yeye kukuona ni mtu wa kawaida sana katika mahusiano yenu, na wakati mwingine akaanza kutafuta namna ya kukukwepa. Hiyo italeta matatizo makubwa, kwa sababu badala ya kufurahia mahusiano mlionayo, mnaweza mkaanza kujutia mahusiano mlionayo. Sasa ili kuweza kutatua changamoto hiyo, leo nataka nikuonyeshe hatua tano ambazo unaweza ukazipitia au mambo matano ambayo unaweza ukayafanya ya kukusaidia wewe kujali hisia ya yule mtu ambaye uko naye katika mahusiano. Na hapa nataka uzingatie kwamba inawezekana wewe ukawa ni mwanaume unatakiwa kujali hisia za mke wako, lakini inawezekana wewe ukawa ni mwanamke unahitaji kujali hisia za mume wako. Sasa ziko hatua tano ambazo unatakiwa kuzipitia ili hizo zikusaidie kujali hisia za yule ule naye katika mahusiano yako. Hatua ya kwanza au jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya ni jambo hili ambalo tunaita emotional validation, kwamba unatakiwa uweze kuhusika katika kile ambacho mwenzako anapitia. Tunaposema emotional validation, manake unajali ile hali ambayo mwenzako anapitia. Anaweza kawa anapitia kwenye hali nzuri, wakati mwingine anaweza kawa anapitia kwenye hali mbaya, hali mbaya. Kwenye hii hatua ya kwanza unahusika na hali zote hizo, kwamba hali nzuri unahusika nayo, lakini pia na hali mbaya na yenyewe unahusika nayo. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo ni emotional validation. Lakini hatua ya pili au jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ili uweze kuwa umejali hisia ya mwenza wako, unatakiwa ufanye kitu au ufanye jambo hili tunasema do something nice to him or her. Kama wewe ni mwanaume, fanya kitu fulani kizuri kwa ajili yake. Kama wewe ni mwanamke, hali kadhalika, fanya kitu fulani kizuri kwa ajili yake. Sasa katika hii hatua ya pili ambayo tunasema ni do something nice to him or her, kitu ambacho tunatakiwa ufanye hapa ni kwamba unachukua hatua ya kufanya baadhi ya mambo ambayo ni majukumu yake, majukumu yake unafanya. Kwenye hatua hii ya pili ni kwamba unafanya kitu kwa ajili ya yule uliye naye katika mahusiano. Sasa hapa ni kwamba unaweza kuchukua yale yaliyokuwa ni majukumu yake unayafanya kama ni majukumu ya kwako. Wakati mwingine, kwa mfano, kama wewe ni mwanaume, unaweza ukaamua kumsaidia mwenzako kupika, Unaamua kumsaidia kupika, au unaweza kwenda mbali zaidi ukamsaidia kuosha vyombo. Hapa ndio kwamba you have done something nice to him or to her. You do something nice to him or her. Kwamba kama ni mwanaume unaweza kumsaidia kupika mwanamke wako au kumsaidia kuosha vyombo. Haya ni majukumu yake ambayo tunajua Katika jamii zetu haya ni majukumu ya mwanamke, lakini wewe unaweza ukachukua jukumu la kumsaidia. Ukifanya hivyo ni kwamba umejali hisia zake, lakini hata yeye anaweza kaamua kuchukua jukumu la kukusaidia au kufanya majukumu ambayo yalikuwa ni ya kwako, anaamua kuyafanya kama ya kwake. Hapo utakuwa umeweza kujali hisia zake. Lakini jambo la tatu au hatua ya tatu ambayo itasaidia wewe kuwa umejali hisia za mwenza wako, tunasema show your partner physical affection. You do what? You show your partner physical affection. Hapa ni nini ambacho unatakiwa kufanya? Katika hii hatua ya tatu, kitu ambacho unakifanya unajihusisha na yeye kwa maana ya zile physical touches zinahusika katika mahusiano ya kwenu. Hapo ndio kwamba unaweza uka hug, unaweza ukapata muda mzuri wa kuwa naye kwa karibu, kuzungumza naye, kubadilishana mawazo, kupiga story. Sometimes you go beyond of that. Hapo ndio kwamba you show the physical affection. Ukifanya hivyo ndio kwamba utakuwa umejali sasa. Sasa hapa iko changamoto moja. Watu wengi sana ambao wapo katika mahusiano hawapati muda wa kukaa pamoja. Every time they are too busy. Mtu anakuwa busy na majukumu yake, akirudi nyumbani yuko busy na shughuli zake, hana muda kabisa wa kuhusika na mwenza wake. Kwenye hatua hii ya tatu, unatakiwa uhakikishe kwamba unapata muda mzuri wa kukaa naye, na ifike uende mbali zaidi, uweze kuwa na zile physical touches, ndio kwamba utakuwa umejali hisia ya mwenza wako. Na hii huwa haijali kwamba ni watu waliokoka au sio watu ambao hawajaokoka. Hiyo ni lazima iweze kuwepo bila kujali namna ambavyo watu hawa walivyo katika imani zao. Sasa kwenye hatua ya nne tunasema give him or her gift. Hapa tunazungumzia swala la zawadi. Unatoa zawadi kwa ajili ya mwenza wako. Inawezekana wewe ukawa ni mwanaume, unatakiwa uwe tayari kutoa zawadi kwa ajili ya mke wako, lakini pia na mwanamke na wewe pia unatakiwa uwe tayari kutoa zawadi kwa ajili ya mume wako. Hapo ndio kusema kwamba utakuwa umejali hisia ya yule ule naye katika mahusiano. Sasa hapa kwenye swala la zawadi, inaweza ikawa zawadi ni kubwa au inaweza ikawa ni ndogo, lakini bila kujali kiwango cha zawadi unaotoa, wewe unatakiwa uwe na uwezo wa kutoa zawadi, aidha ni kubwa au ni ndogo, toa zawadi. Hii inaonyesha kwamba wewe you have been involved, umehusika katika hisia za mwenza wako. Hatua ya nne ni hii ambayo tunasema authenticity. Hii ni hatua ya tano. Hatua hii inazungumzia nini? Hapa inazungumzia kuwa halisi. Kuwa halisi. Tafsiri yake ni nini? Usiishi maisha ya kuigiza, usiigize maisha. Ishi maisha yenye uhalisia. Watu wengi sana katika mahusiano they used to pretend. Mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake, ana pretend kuwa fulani wakati yeye ni fulani. Sasa kwenye hii hatua ya tano unatakiwa uishi kwenye uhalisia. Hakikisha kwamba kile kitu unachokipenda kinajulikana na kile kitu unachokichukia kinajulikana. Hakikisha imani yako ijulikane, na nini unapenda pia kijulikane, nini haupendi nacho pia kijulikane, ili uweze kukaa kwenye uhalisia. Usipokaa kwenye uhalisia katika mahusiano, ni kwamba mwenzako atafanya baadhi ya mambo akifikiri kwamba wewe utafurahia, lakini kumbe hautafurahia, na hapo utazidi kuumia kihisia. Sasa ili usije ukaumia kihisia, ni lazima uweze kuchukua hatua ya kukaa kwenye uhalisia ili mwenzako afanye mambo yanayoendana na uhalisia wako. Ukifanya mambo haya matano, ndio kwamba utakuwa umechukua hatua ya kujali hisia ya yule ule naye katika mahusiano. Karibu tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.